Abraham Morris.
Abraham Morris.
Simba
Morris Abraham.
walimpata Abraham Morris kwa mkopo, sio?
Kwa mkopo tena?
Sasa alikuwa na klabu, akasaini mkataba kwa kuomba kwamba naomba nifanye mazoezi na nyinyi. Baada ya hapo mwalimu akamwona Fadlu Davids akasema tumchukue. Wakampa mkataba mwaka mmoja kama sio miezi 6, sio?
Lakini sio kwa mkopo.
Sawa, kwa miezi 6. Sasa nimechanganya hapo kidogo. Kocha wa Yanga ametoa mapendekezo matatu. Anahitaji kiungo namba 10 ili amtumie Pacome kama winga ya pembeni. Alafu anahitaji kiungo mshambuliaji mwingine wa pembeni, akimaanisha kwamba Ecua hampi kile ambacho anakitaka, sio? Lakini anataka kiungo mwingine namba 6, kiungo shoka, ili Duke Abuya amsogeze juu namba 8. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo mwalimu anahitaji hawa wachezaji watatu niliokutajia, namba 6, namba 10 na kiungo mmoja wa pembeni. Morris Abraham anacheza namba 10 effective, anacheza pembeni effective zaidi, sio? Kwa hiyo kiuhalisia sio jambo la ajabu. Na Yanga wana uhitaji wa mtu kama Morris Abraham. Yanga wana uhitaji wa mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala. Lakini kwa Morris Abraham Yanga watakuwa wamepata faida kubwa sana. Kwa kama ni kweli wanamtaka, wanayo nafasi pia. Wanayo nafasi. Na anaweza akawasaidia na akafika mbali. Kwa sababu klabu ya Yanga inajiimarisha zaidi. Na mwalimu ametoa mapendekezo yake na uhitaji wake kutokana na malengo ambayo klabu imempa kupitia uongozi wa Yanga, sio? Kwa hiyo mwisho wa siku Morris Abraham ana uwezo mkubwa sana. Akiwa kama namba 10 very effective, akitokea pembeni ndo hatari zaidi. Kwa hiyo kama Yanga akimpata atawasaidia mambo mengi sana.
Kwa jinsi ulivyomtazama Yanga, itakuwa rahisi Yanga kumpata mchezaji huyo?
Kwa sababu hana mkataba mrefu na klabu ya Simba. Inawezekana kumpata dirisha dogo ya Januari.
Kwa Yanga anahitaji mchezaji kama huyu.
Wanamhitaji vizuri sana. Hakuna klabu ambayo Tanzania imhitaji Morris Abraham.
Kwa hili kwamba Yanga hawana scouting nyingine zaidi ya kuangalia Simba, kwa sababu si huyu sio wa kwanza.
Sasa fimbo ya mbali haiui nyoka.
Kivipi?
Unataka unajua usipokipa thamani kitu chako mwingine atakipa thamani. Mwangalie Mohamed Hussein Tshabalala, beki bora kuwahi kutokea katika ardhi ya Tanzania, mbavu ya pembeni. Akiwa Simba wamekuja mbavu za pembeni nyingi sana, lakini Tshabalala ameendelea kudumu akiwa amevaa usinga kwenye mkono wake. Mashabiki wote wa Simba mpaka leo wananungunika na wanasononeka kila wakilala wakimuona Mligo anachokifanya. Sio kwamba Mligo hafanyi vizuri. Mligo angetakiwa kuwa pale wakati kuna mtu kama Tshabalala anampitisha katika njia na misingi ya kujua kwamba namba hii inachezwa hivi, hapo mdogo wangu umekosea. Mligo kambini nani anayempa maelekezo nje ya kocha? Wakaa hivyo wamekaa kama vijana yani, wanapeana maelekezo. Nani anampa Mligo maelekezo?
Sio hapo kina Kapombe.
Kapombe upande wake kule, nazungumzia upande huu. Anayemwangalia Mligo bwana, hapo kijana wangu nimekaa benchi nimekuona umeoverlap vizuri sana. Ila wakati yule Kitambala bora anaingia kwenda kutufunga ile goli, ulichelewa kummark. Kwa next time ukiwa na project ya unaona mtu anaingia ndani, wewe kama mbavu ya pembeni utakuwa kuingia naye ndani. Nani anamwambia maneno Mligo? Ndio maana wenzetu wanaendelea katika soka, unakuta wakati mchezaji mmoja anafika kwenye climax, wana kiumbe kingine hapa chini wanakikuza kiweze kuishi vile wanavyotaka kuishi. Kwa hiyo kwangu mimi Simba wanapoteza lulu nyingi sana. Clatous Chota Chama.
Lakini wengi wao wanafeli kwa sababu Si hao kina Chama.
hakuna mtu aliyefeli. Chama hajafeli Yanga. Chama hajafeli.
Jonas Mkude.
Mkude hajafeli Yanga. Yaani mimi kitu ambacho kinanifanya ni nashangae watu ni mtu anayeniambia Chama amefeli Yanga. Ulitaka Chama akafanya akamweke nani benchi?
Sikaachwa.
Ndio nakuuliza wewe, ni mchezaji wa kigeni. Una mtu kama Pacome.
Walimsajili wa nini?
Katika kipindi ambacho alikuwa anacheza, aliwapa kile ambacho anakitaka.
Lakini hakucheza kwa kiwango kile.
Na kwa sababu pia hakupata game time ya kutosha. Chama wewe unaishi na Chama ambaye Simba ni regular starter. Akija huku Yanga amekutana na competition Kwamba benchmark imekuwa kubwa. Kamaliza kipindi chake sema sisi tulikuwa tunajua utakuja kumpa ushindani huyu namba 10, lakini kutokana na unavyocheza ushindani wako bado ni standard ya chini, afu ni mchezaji wa kigeni. Hebu kapumzike na maisha mengine yaendelee.
Sasa Yanga walimsajili wa nini?
Mkude pale katikati ameisaidia Yanga kipindi katika mechi ya Mamelodi, si ndio? Lakini fika sehemu Yanga anahitaji mchezaji ambaye ana consider. Leo hii utaka kuniambia mtu kama Shua Boy ameferi Yanga?
Si acheze?
Kwa hiyo ndio kufeli kwako. Basi huu mpira una tafsiri nyingi sana tofauti.
Yaani sasa mtu kama acheze na mafaulu vipi?
Ubora wa mtu unayegombania naye namba ndio unaokufanya ukae bench.
Ina maana
Na mwalimu anapokuja anakuja na plani yake.
lakini si ndio umefeli kama haupati namba.
Mwalimu angemfukuza basi. Angemuoffload katika kikosi.
Kwa hiyo tuelewe kwa hivi sasa Yanga wanaangalia wachezaji zaidi kutoka Simba. Yaani scout Yanga.
Hapana, hapana.
Huyo tukihesabu huyo nadhani wa nne au kwa sababu
Ni wachezaji wa nne kama wakimchukua. Kwangu mimi Yanga wanachokifanya, wanamchukua mchezaji ambaye atawasaidia temporary, lakini wakati huo huo anamdhoofisha mpinzani wake.
Wana
Wanamdhoofisha mpinzani wake.
ndio lengo lao.
Ndio lengo lao la pili. Lengo mama ni kuwasaidia katika project yao kwa muda mfupi. Lengo la pili kumdhoofisha. Kwa sababu hakuna namna yoyote mchezaji atatoka Simba aende Yanga afu atoke ya Yanga arudi na Simba. Ni Okwi peke yake alifanyikiwa na Juma Kaseja.
Kwa pale Yanga hakuna mchezaji mwenye kalba kama ya nani? Morris.
Maurice Abraham mbavu ya pembeni. Mtu kama yekuwa hakupi kitu ambacho Maurice Abraham anakupa.
Si mnaye nani?
Edmund John, Offen Chikola hawezi kukupa anachokupa Abraham Morris.
Wanaye Offen Chikola. Lakini hata wakati yuko Tabora Offen Chikola alikuwa hivi hivi naye.
Hakuwa kama Abraham Morris. Hebu acheni kuukosea mpira adabu. Chikola ni mchezaji mzuri na ana level yake na ana klasi yake. Abraham Morris ni klasi nyingine.
Kwa hiyo Simba wajipange kwa hili.
Wajipange vizuri, na sio huyo tu.
Kuna mwingine?
Elie Mpanzu Kibisawala ndio ninakupa mimi sasa hizo kae naye.
Naye. Lakini sikasaini miaka miwili yule jamaa.
Unajua changamoto za afya ya akili alizosema Magori zinawatafuna sana klabu ya Simba.
Kivipi?
Kuna viini macho vingi sana vinafanyika Simba.
Yaani unadoubt kwamba hakusaini miaka miwili.
Muda utaamua. Muda utafanya nini?
Kuna vini macho. Hebu vini macho gani hivyo?
Muda utaamua. Kuna ujanja ujanja mwingi sana. Kwa sababu toka nimeanza kufahamu mpira mimi, viongozi wa Simba wanatoka ofisi, waenda ofisi, wanatoka ofisi, wanakuja ofisi, wanatoka ofisi, wanaenda ofisi. Yaani ni kama klabu ambayo inaongozwa na familia, yani tunakabidhiana humu ndani tu, tunaishi humu ndani tu. Wewe utakuwa mwenyekiti, kesho kutoka utakwenda kuwa kule katibu, katibu atakuja kwa mwenyekiti, mwenyekiti atakuja kwa katibu kwenye bodi, yani humu ndani. Hakuna uongozi wa design hiyo. Mimi nikuhakikishie, Simba kama Simba inahitaji kufanya mabadiliko makubwa sana, sio kukimbizana mabadiliko ya ngamia, sijui mbuzi, sijui paka mweusi na vitu kama hivyo. Simba ni klabu kubwa sana, lakini inajidhalilisha kwenye mambo mengi sana.
Kwa hiyo tutarajie kuona Morris na Mpanzu wakielekea Jangwani.
Hilo jambo la ni swala la muda tu.
Itawezekana kweli?
Kwa nini isiwezekane? Kila kitu kinawezekana.
Simba hawa wamwache Mpanzu, Morris.
Kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana.
Kwa tuzungumze kwamba Simba na scout nzuri ya wachezaji.
Mchawi pesa. Mchawi pesa na ushawishi mkubwa wa Perez wa Tanzania, Engineer Hersi Said.
Tukizungumza kwamba Simba wana scout nzuri ya wachezaji vipi? Kwa sababu ndio kama
Hata Yanga wana scout nzuri ya wachezaji, ila wanaweza kuwalinda wachezaji wao.
lakini Simba ni mara
Pacome wanamtaka leo kesho. Maxi Mpia Nzengeli anatakiwa leo kesho. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa ni wachezaji ambao wanazidi kulindwa. Mudathiri haya basi wanamtaka leo kesho. Ni lulu ambazo zinalindwa. Ukijua thamani ya wachezaji wako utawalinda, usipojua thamani ya wachezaji wako hutawalinda, na huwezi kuwalinda kwa sababu benefits zako hazipo hapo. Kwa mimi niseme kitu kimoja, hawa wachezaji wote ambao Yanga anawataka, wengine ni kwa ajili tu ya kunogesha na kuwapigisha shoti, lakini wengine wanawahitaji vizuri tu na watawachukua wasipokaa vibaya.
Wanahitaji wangapi?
Wawili, Elie Mpanzu Kibisawala na Abraham Morris, na wataenda.
Na wataenda.
Amini haya maneno yangu ninayokuambia.
Kweli? Leo tarehe 15
15 mwezi wa 12.
naweka kumbukumbu.
Weka kumbukumbu zako vizuri.
Elie Mpanzu
Morris Abraham.
kwenda Yanga.
Lakini naomba pia uwaambie mashabiki wa Simba wanapaswa kumpongeza Engineer Hersi Said katika kipindi hichi ambacho ameonyesha ushupavu wa kuwasemea kwenye platform ya mpira duniani Kwamba mashabiki wao wananyanyasika, wanahitaji msaada.
Ndo kazungumza hivyo.
Sasa mimi ndo nimetafsiri hivyo kama wahuni walivyoamua kuchukua kipande hicho wakatembea nacho, na mimi nimeamua kutoka na engo yangu. Engineer Hersi Said awatetea mashabiki wa Simba katika mkutano mkubwa wa FIFA uliofanyika Doha.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.